Tukiendelea ni kwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi EPRA Daniel Kiptoo ameagizwa kufika mahakamani kuelezea ni kwa nini hawezi kuchukuliwa hatua kwa kukaidi mahakama. Jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji David Majanja limeagiza kwamba aweze kufika katika mahakama mnamo tarehe 13 mwezi Septemba wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo. Mahakama pia imejumuisha rufaa zote zilizowasilishwa na watu pamoja na mashirika mbalimbali kupinga utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Kikao cha kutathmini mustakabali wa kesi kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023 kiling'oa nanga leo kwenye Mahakama Kuu. Jopo linaloongozwa na Jaji David Majanja lilitoa fursa kwa walalamishi kujumuisha rufaa zao ili kurahisisha shughuli hiyo.
All the petitions listed before us today are now consolidated for purposes of hearing. We'll hear them all together.
Hatua ambayo iliungwa mkono na walalamishi hao.
To it, only knowing that the National Assembly is a public body, they will spend public money coming to join themselves in a petition in which they have absolutely no role.
232 by Robert Kamwaya. So the same can be heard at the hearing of the petitions on the 13th and 14th.
Ombi la seneta wa Busia Okiya Omtatah la kutaka maspika wa bunge la kitaifa na lile la seneti kuhojiwa kuhusu hati zao za kiapo lilikataliwa, hatua ambayo haikumfurahisha seneta huyo ambaye alidai kuwa swala hilo lina uzito mkubwa, kwani ukweli unapaswa kuwekwa wazi.
Because the affidavit is fundamental to determining one question, whether or not there was concurrence between the two speakers.
Is a new issue in terms of John Florence, and I reiterate that we were not parties. Senator Omtatah asked the Court of Appeal, my Lord, Court of Appeal, like this court's proceedings, are judicially noticeable.
Ombi la chama cha wanasheria nchini LSK la kushawishi mahakama kukatalia mbali uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufani wa kuahirisha utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023 halikufua dafu.
We are not persuaded that we should exercise this jurisdiction at this stage in view of the fact that those issues were all before the court when it made the decision. Must be recalled that this is a decision in rem and it binds all the parties whether they were before the court or not.
Hata hivyo, mahakama ilikuwa imara kuhusu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi EPRA Daniel Kiptoo ambaye atahitajika kufika mbele ya mahakama wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo kwa kukaidi agizo la mahakama. Walalamishi, watetezi pamoja na pande husika zimeagizwa kuwasilisha maombi yao kufikia tarehe 31 mwezi Agosti mwaka huu. Michael Mwandiga, Darubini.